Maisha bora ni yao wao na familia zao, labda shemeji zao. Hey, si wanaungana mpaka vyeo ndo zao, miongoni mwao mtu mmoja vyeo kibao. Sijapata kusikia zaidi ya Tanzania. Cheo ni kama kofia, ukivaa moja na kutosha.
Msanii wa muziki Afande Sele amefiwa na aliyekuwa mwenza wake na mama watoto wake Asha Mohamed maarufu zaidi kama Mama Tunda, tukio lililotokea asubuhi ya kuamkia leo huko Morogoro. Chanzo cha kifo cha Mama Tunda ni ugonjwa wa malaria ambao ulimpata siku moja baada ya kifo chake. Na kuhusiana na taarifa zaidi za msiba huu pamoja na mipango ya mazishi, rafiki wake wa karibu Afande Sele Karim Omari aelezea zaidi.
Ni kwamba Mama Tunda kifo chake ni cha ghafla, lakini jana alipatwa na malaria, ilikuwa ni mida ya asubuhi, ilikuwa malaria imempanda, wakampeleka hospitali. Kuna hospitali moja inaitwa St Mary iko hapa Misisini. Kwa hiyo wakampeleka pale, akapata huduma, daktari akamruhusu baada ya kusikia na hali nzuri, lakini alipofika nyumbani tena akaanza kama vile kuumwa tena, akapata presha ya kushuka, ndio chanzo au ndio sababisha kifo cha Mama Tunda. Msiba upo mtaa wa Amani mjini, maeneo ya Pakoro, na mazishi yanafanyika leo saa 9 mchana kwa mujibu wa familia.
E-Newz inatoa pole kwa familia ya Asha Mohamed, Mama Tunda, pamoja na wale wote walioguswa na msiba huu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amen. Mrembo aliyewahi kushikilia taji la Miss Sinza mwaka 2011 Husna Maulid amesema kuwa amejipanga kusaka vijana wenye vipaji mbalimbali katika jamii ili kuwasaidia kuondokana na tatizo la kutokuwa na ajira. Hapa Husna anafunguka zaidi kuhusiana na mpango huu kupitia E-Newz.
Kiukweli nimekaa nimefikiria vitu vingi sana. Mimi binafsi kama mimi nimeamua kuandaa kitu ambacho kitakuwa surprise kwa watu. Sitopenda kukitaja, ila wategemee kwamba warembo wengi, vijana wengi wanapata manyanyaso mengi, unajikuta wanaingia kwenye madawa ya kulevya. Mimi binafsi nimeamua kuandaa kitu ambacho kitakuja kuwasaidia vijana wengi sana. Yaani kwenye upande wa ajira, yani kila kitu. Baada ya mashindano ya Red Smith Kinondoni 2014, nitaanza vipaji mimi binafsi, mimi nikiwa na wenzangu ambao nashirikiana nao kwenye hii kazi ambayo naifanya, kuanza kutafuta hivyo vipaji vya watu.
Baada ya kuacha historia ambayo itachukua miaka mingi kuvunjwa katika nyanja ya burudani mjini Mbeya, ziara kubwa ya Kilimanjaro Music Tour 2014 hivi sasa inaendeleza mashambulizi yake katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma Jumamosi hii. Dodoma. Jukwaa itatikiswa na mastaa wanaotikisa game ya muziki Bongo, akiwepo mwanamuziki Christian Bella, Rich Mavoko, Madi, Malkia wa Mipasho Khadija Kopa, Mwana FA, Mwasiti, Shilole, Will C, Izo Business na Ben Pol. Kama kawaida, milango itafunguliwa saa 10 jioni na kiingilio katika show hii kali ni shilingi 3000 tu, ambapo mlangoni unazawadiwa kinywaji kimoja bure. Dodoma mpo tayari? Maana hii si ya kukosa kabisa. Tukutane katika uwanja wa Jamhuri Jumamosi hii. Kili Music Tour, zungusha kikwetu kwetu.
Husna Maulid, Matron wa kanda Kinondoni. Napenda kuangalia E-Newz, Hala 5.
Unaendelea kupata burudani hapa East Africa Television. Dominic Nyalifa katika Alpha yetu moja kwa moja. Kuna mrembo hapa ametokelezea baby drama yamependeza kabisa. Sisemi sana. Anasema naitwa Jacqueline, nipo Mwanza. Salamu zangu ziende kwa Dr. Mashiba, anatisha ile mbaya. Okay Jacqueline, all the best uko Mwanza. Wape hai sana. Umetokelezea baby. Brother mwingine anasema I'm Kashaba from Muheza, Tanga. Naangalia E-Newz na Dominic Nyalifa. Tanga kunani pale au si? Mpo. Brother mwingine anasema kutoka Rock City, call me Alaf Boy or Mohajori Junior. Naangalia E-Newz ya EATV. Salamu kwa wote wanaonifahamu. Thank you very much. Keep on watching your station. That's East Africa Television, baby. It's me, Dominic Nyalifa. Check out our video Alaf 5 yetu. Chezea.
Papa Kifasi, Papa Sisu, East Africa TV, tinga namba 1 Tanzania, E-Newz.
E-Newz.